Pia wakati mwingine wakawa ni watu wenye khiana, wanacho, wana uwezo wa kutoa kodi kwa wakati, lakini wakawa ni wagumu, ni watu wa masahara, ni watu waongo, ni watu wa khiana, wanashindwa kutekeleza wajibu wao kwa sababu wana mipango yao wanayoendelea nayo. Ishi kwa wema na aliokupa nafasi ya kukaa. Ishi na wema na mwenye mali yake, usifanye khiana. Hapa mnapita, kuna sehemu mnayoelekea kwa ajili, kwa aliye muadilifu, anayejua yaliyo siri na yaliyo wazi, hakuna kudanganya. Wapangaji kwa wapangaji, kuna baadhi ya nyumba wapangaji kwa wapangaji hawaongei, hawajuliani hali, hawatoleani salamu, ni uadui baina yao, husda baina yao, chuki baina yao imetawala, na kila mmoja anamwombea mwenzake afikwe na mabaya, anamwombea mwenzake afikwe na madhara. Ishini kwa wema. Inawezekana haya yakawa ni sababu ya watoto wao waligombana, au labda mmoja aliharibu mali ya mwenzake, chombo cha mwenzake, au labda ni kule waume zao kutofautiana vipato, sababu wapangaji wana hali ya kufuatilia mpaka chakula, huyu kapika nini, mama fulani kapika nini, na kuhusu nini? Min husni islami lmari tarkuhu ma la yaanihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu. Unaangalia mpangaji mwenzio kapika nini, au mpangaji wako kapika nini, kavaa nini, anakula nini, watoto wake wanaishi vipi, na kuhusu nini? Kwa sababu ipi unamchunguza? Wala tajassasu, sifuatiliane kihivyo. Alafu baada hapo mnaanza kuwekeana vinyongo. Anakula vizuri, anajifanya ana uwezo, anajifanya anajua kula, anajifanya ana hiki ana kile, yani kila kitu inakuwa kwa nini, kwa nini yuko hivi, inakuhusu nini? Tafuta na wewe. Ishini kwa wema, hapa mnapita, siwekeni vinyongo. Nafika mahala mnachunguza mpaka leo mpangaji wako kala nini, au mpangaji mwenzangu kala nini, au mume wa mpangaji mwenzangu ana kazi gani, inakuhusu nini? Tuishi kwa wema, hapa tunapita.